Nishatimuliwa, ikabidi nitoke pale sasa, mi niende maskani. Nikaenda maskani pale, nikawa nalala zangu kwenye mchondoro. Kwenye mchondoro, yani naweza kusema kwa lugha zetu za kule ndio tunaita mchondoro, mkuku, yani kijumba cha majani majani cha mabati, yani ni almost kama vile unalala nje tu, yani ni maisha kama vile tuko nje
Mm.
kichakani huku reli inapita na nini, mchongo sina hapo, afu nikiangalia nina kazi yangu kule nimeipigilia, afu nikaona hapa nikisema nichukue kazi niseme niitie sokoni nianze kuuza, yani ninang'oka muda wote yani, kutokana bado tena serikali bado inatolea jicho mimi, japokuwa sio kama eti nafuatiliwa kila siku eti nyuma nyuma wapi, lakini naona kabisa ni mimi ninafuatiliwa, na ndio ikawa iko hivyo. Nikaona hapa ngoja niwazimie ngoma hao jamaa mpaka kidogo wasahau sahau kidogo, sijui umenisoma vizuri. Mimi nikaanza maisha fulani, yani kama vile naanza moja, nikabidi niende kuishi maskani sasa kwenye mchondoro. Tunalala kwenye kimchondoro, asubuhi yeye natoka na kuja zetu hapa maskani. Maskani hapo ndio kuna uza bangi nini ile madawa nini hapo maskani. Wakija wazee nini kama kawaida wanafunga mikiki, tena harakati zile za mikiki mikiki. Yaani wewe wazee siku moja walikuja pale, yani ndio umekuja huko usio huku naonekana una vijana wako afu wewe. Kwa hiyo nikawa nani nanyoshwa nyoshwa kidole yani. Wazee wananijua, si unajua wazee wananijua, ikawa jamii tena ikawa inanichukia yani.
Mm.
Sio umeelewa? Community ikawa inanichukia yani. Kwa kila sehemu nikienda msema huyu huyu nanyoshoa nyoshwa kidole. Ah, huyu baba si ndio yule dila, si ndio yule alikuwa muuza madawa yule mkubwa aliyokamatwaga eh. Ndio hao wanatoa madawa kwao huko Nigeria wapi? Nigeriano hilo linatoa madawa huko wanakuja kuharibu watoto wetu. Si unajua zile wanatoa madawa huko wanakuja kuharibu watoto wetu. Si unasoma? Kwa nikawa yeye nanyoshwa nyoshwa video ile nini yani nikawa sina amani moyoni yani. Naishi kwa mashaka yani. Sijui umenisoma vizuri, naishi kwa mashaka. Ikasikia siku tumelala kwenye mchondoro pale, ule mchondoro ukaja ukapigwa moto. Mimi mwenyewe niko ndani mule.
Shangaa joto tu.
Oya, nikawa nachangaa joto tu ama nikatoka. Kibanda kikawaka moto. Haya, imekuja pale siku moja wamekuja magangster kule kule. Sikapigwa sana yani, si unajua zile. Zimepigwa sana yani, wakafa watu watatu. Umeelewa vizuri? Mimi nikakimbia yani kama nikawa natafutwa mimi yani. Nia na mazumuni yani ni mimi yani.
Mm.
Uche mwanangu kama siku kama zimepita kama wiki mbili hivi. Mwanangu Uche ikabidi sasa aanze aje pale, akaambiwa bwana huyu jamaa anaishi Woodstock kwa wabongo wenzie, kwa Watanzania wenzie.
Mm.
Alipofika pale ukweni tukaambia yule mshenzi mwenzio na mwenzi kwanza sitaki niwaone hapa.
Mm.
Huko huko.
Baada kutoka Uche sasa.
Uche kumbe kule walimsuspect na nini hivyo, afu wa Nigeria wako understand wale jamaa au waburuzi buruzi kuna masuala ya sheria wako yani wamesimama yani wanajua haki zao. Kanifanya hata mimi mwenyewe nimekuwa jasiri sana kwa ninapopambania haki yangu.
Mm.
Yani sio mwoga ninapokuwa natetea haki yangu. Kwa hiyo ni mzee askari kama askari asitaki machansi kwa zile nguo zake tu alizovaa na nini, afu kisa wewe mtuhumiwa nini anatakiwa akukamate kwa vithibitisho maalum, sio suspect tu akuhisi na nini hivyo, yani kujiamini fulani yani. Mwanangu Uche kaweza kunifumbua macho kwa hilo yani nijitambue yani vitu kama hivyo.
Aha. Mm.
Kweli Uche alipofika sasa pale kwa ukweni akaniulizia mimi, akaambia bwana ukichapa hayupo na sitaki kumuona kabisa, kwa hiyo wenyewe tokeni kwanza. Uche naye akafukuzwa, jamaa wako yuko wapi? Yuko Woodstock. Uche kweli akanikanyagia kule nini, aliponikanyagia kule akawa anakutana na mateja wa kule nini waraibu yani. Akawa anakutana na waraibu, akamwambia yule mbongo mwenzie, yule mbongo bwana yuko sehemu fulani, kuna mchondoro fulani, nyoosha hivi utampata.
Mm.
Kweli mwanangu Uche akaja pale, tukawa tumekutana. Sasa tumekutana na mwanangu Uche, nikamwambia bwana Uche, changamoto nilizozipitia pale pale bwana mwanangu, mimi nimepitiwa na changamoto hizi hizi na hizi. Sasa mimi mwenyewe nahisi kabisa yani siku yote mwanangu naweza nikafa hapa. Kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia hamna, siku yote mimi mwanangu naweza nikafa kwa sababu yani kipande hichi chote yani mimi wananichukia, alafu sio hapa tu, umenielewa vizuri?
Sio hapa tu.
Eh.
Kwa sehemu nyingi tu yani watu wanakuwa wananichukia mimi na nini hivi kutokana na nini na yale tuliyoyafanya mwanangu, tunafanyaje?
Mm. Eh.
Ah, Uche akaniambia bwana askari wangu. Ah, mitihani mitihani na nini siku. Kwanza ushawahi kwenda kwenu? Ah, lile swali aliloniuliza Uche likawa limeniumiza.
Mm.
Nikamwambia mimi mwenzio toka nimeingia nchi mbovu sijawahi kukanyaga homu wala sijawahi kusikia sauti ya mamangu na wala sijui hii, na mpaka hii hapa hii tunazungumza hapa hii 2011 sijui kama nyumbani huko wazima au wamekufa au vipi.
Mm. Mm.
Akaniambia basi mitihani mitihani na manuksi nuksi na nini mpaka kuchukiwa chukiwa na watu na nini, ndio maana hata tunafikia hatua ya kupoteza mali tulizokuwa nazo na nini hivi vyote.
Mm.
Nenda nyumbani. Sio umenisoma vizuri? Nenda nyumbani mwanangu, tena ikiwezekana kama hivi unaonaje tuende wote? Akawa kanifumbua fulani, kafikiria nishashika hela nyingi sana zishapotea, yani nishapitia mengi hivyo mpaka tena majela na nini hivyo, yani vitu havikai mikononi. Ya, naweza nikawa tajiri wa miaka miwili mitatu minne chali nikanyagiwa mishindo na nini hivyo, na point
Chai. Yaani kama vile zile dola 60,000 zile ungerudi nazo Bongo zile mwanangu tajiri mwanangu.
nishashika dola 60,000. Ehe. Sio mchezo yani, tajiri wa kwenda yani.
Ah.
Kwa hiyo nikafikiria yani kwanza dola 60,000 tu ningesema ni bongo yani mi bonge la doni. Sio so nikaja zote nikazitumbua South Africa zote zikaisha. Yaani nikabaki kuwa mafamous tu na majina makubwa na kuendesha magari makali. Ndio hicho tu tulichoambulia. Aya, nikaja tena nikaenda nikapata hela, tukaja tukachukua mifuko kama 20 hivi tukaza zetu Brazil. Mwanangu Uche na mifuko 20 na mimi nikapata 20. Tukaenda tukauza yote mpaka ikaenda ikaisha. Ni nyoka tu bata tu. Nyoka bata, yani nyoka bata mpaka ila ikaisha. Mwisho wa siku mitihani na nini, wazee kutukanyagia mijengoni, tunapoteza, yani tukawa ni watu wa hivyo, tunapata na kupoteza, pata na kupoteza, pata na kupoteza. Nikaona no sweat. Kwa pointi uliyoiongea mwanangu Uche ni nzuri sana. Nikamwambia sawa, sisi tushakwenda kwenu na wewe askari wangu unapajua, yani mimi ninapajua kwao. Unaonaje na sisi tufanye mpango mwanangu, twende nyumbani. Lakini bila hivyo mwanangu, yapo siku utakuta unanizika mwanangu bila mimi tena kwenda kwenu wala bila wewe kwenda kwetu. Kaambia pointi moja kubwa sana. Sasa tutaenda vipi mwanangu? Kwani huoni aibu kwamba sisi tushashika hela afu leo kesho turudi nyumbani suruali tuko hivi hivi na suruali zetu tu? Sio kweli. Tunafanyaje? Nikamwambia sikiliza, ule mfuko ule si upo ambao nilioleta na si bado hatujauza, tutafute mteja wa jumla. Afu hela yote itakayovaa sisi, yani tutafute mteja yani wa kiasi kwamba tusitake hela nyingi. Tukipata hata mteja tu akitoa dola 20,000, dola 30,000, poa. Mfuko huo wa koka huo. Kule Cape Town mfuko wa koka ni dola 45,000 mpaka 40 unachukua. Sema sasa kwa sababu sisi pale tuna shida na ule mfuko nimeupigilia mbali, afu sisi wenyewe tushakuwa mafamous.
Mm.
Yani ilikuwa imefikia hatua tukiwa tumetoka tu labda tuko zetu supermarket au tumeenda Shoprite, tusikae na mtu tu tukawa tunaongea naye au tumepeana kitu tayari tushamuingiza ule mwamba, kuna matatizo, ataenda pale watamsachi na nini hivyo yani.
Mm.
Yani mimi nikawa watu nikawa ninaongea nao wenyewe watu serikali inamwangalia yule kampanini yule. Tukawa tu tunafuatilia fuatilia sana, nikamwambia sasa hii kazi mwanangu mimi nimeipigilia. Na kule nilipoipigilia sitaki tena, na nataka inatoka pale tu inaenda kwa tajiri, tuchukue hela zetu sisi wenyewe tuondoke. Sihitaji tena itoke pale iwe tena tukae nao sisi, hata mwendo wa masaa 6 hatuwezi kutusua nayo kwa hali hii ninavyoiona sasa, kwa sababu hapa nishakoswa koswa na bomba sio chini ya mara mbili mara tatu.
Mm.
Kibanda cha kwanza kimechomwa moto, yote hiyo nilikopo natafutwa mimi nichomwe niunguze, watakuja kutuua mwanangu na mitihani hapo. Bora tufanye mpango tu mwanangu, kama unavyosema, niende Bongo.
Bongo. Mm.
Uche akaniambia baridi, sasa ngoja, kwa sababu mimi hapa nao ndugu zangu wengine wa Nigeria hapa ambao ni matajiri wakubwa. Ngoja sasa hiyo kazi nianze kutafuta mimi, alafu sasa siku ya kufanya hiyo kazi na kufanya hiyo biashara tusiifanye sisi. Mtafute kichaa yako yoyote au machafuchafu yoyote, ndio tutakayempa kazi ya kubeba na kwenda kuchukua hizo hela kule kutukabidhi sisi.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Sasa yeye Uche yeye adaiwi na jamaa alimpa ule mzigo.
Baridi. Anadaiwa.
Mm.
Ehe, na aliambiwa bwana, wewe haijalishi umechukua muda gani, lakini hili ni deni, sikupi bure.
Kwa Uche ile kazi akawa anadaiwa, lakini bado tujaiuza ile kazi. Mimi nilivyoipokea tu nikawa nimeipigilia defti, sijaiuza.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri, sijaiuza.
Mm.
Basi Uche akaanza kutafuta ndugu zake, akawa anawapigia huku na kule, kaenda fishi huku, anakutana na ndugu zake wa Nigeria na nini, anadadisi dadisi, bwana mimi nina mfuko wangu bwana, nani anaweza kununua jumla, tunataka hela keshi bwana, na ndugu yangu ana matatizo sana na nini, anataka kufanyia operation na nini hivyo. Ikabidi Uche awadanganye hivyo yani, kwamba nina ndugu yangu ndio kaka yangu mimi tumbo moja yani, nataka nikamfanyia operation, yuko Jobegi hapo, kwa hiyo mimi nimeingia hapa Cape Town na mfuko wangu na kilo yangu hii moja bwana, nataka keshi, keshi dola ngapi unataka? Uche akamwambia bwana, mimi nataka dola 40,000 au hata mtu akitoa 35 namwachia mfuko wa koka, poa. Akampata mkurungo mmoja anatokea zake maeneo ya Saldanha Bay pale pale Cape Town. Yule mpopo yule ana goli lake kule Saldanha Bay. Kule Saldanha Bay kule yule mwamba akamwambia bwana, sikiliza, mimi bwana nitakupa ila nitakugia dola 30,000 cash yote. Hiyo kazi nataka niione, nikishaiona nini mimi nakupa 30,000 cash Mnyamwezi. Sawa sawa. Basi baridi. Lini unataka uione hiyo kazi? Yule mwamba akamwambia bwana, sikiliza, kutokana sisi wenyewe usione hivi. Yaani tunafuatiliwa sana yani. Kwa kuna mtu nitakupa ukutane naye mwili muweze kufanya hiyo kazi. Japokuwa mimi mwenyewe niko pembeni naangalia.
Mm.
Yeye nitakuwepo karibu. Kweli mimi huku nikamtafuta dogo janja mmoja anaitwa Isaac. Ni mbongo mwenzangu. Yule Isaac tulikopo naye pale pale Woodstock maskani.
Mm.
Ndo Isaac siku hiyo nilimwambia kabisa tena, oya, ukileta masiara unaenda jela, na ukipona jela ukiniletea masiara mimi ninakuua. Sitaki masiara kabisa, kwa sababu hiyo ndo penalti yangu ya mwisho.
Mm.
Nataka niicheze penalti hapo niende nyumbani, kwa sababu matatizo yashakuwa mengi. Afu mimi toka nimeingia nchi mbovu toka 2000 simjui mama yangu, simjui baba yangu, sijawahi kuongea na mtu yoyote. Kwa hiyo na hasira nataka kwanza niende zangu nyumbani. Sijui umenielewa vizuri? Na hasira nataka niende zangu nyumbani. Cha kufanya hapa, kuna kazi nitakupa, utaenda defti kule, kuna mtu atakugea kazi ile kazi, kuna mtu utampelekea, yule mtu atakugea lile begi, lile begi utalihakikisha wewe na yule dogo, afu mkimaliza sisi nahitaji ile begi uniletee mimi hapa Woodstock maskani. Sijui umenisoma vizuri. Ile show nikampa mwanangu wa Isaac yule dogo wa Kibongo na janki mmoja wa Kikaladi ambaye ndo jirani yangu, kwa ambaye ndo aliendaga kuchukua ile begi.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Ikabidi sasa siku ile yule mwamba atake kuiangalia ile kazi, akaja pale, wakachukuana na yule kichaa. Basi mimi tena ikawa nimetulia pale maskani, wakaenda kule, huku nawasiliana na ule mwamba kule defti, ampe ile kazi achukue wakahakikishe na nini, yani wafanye biashara kwa ujumla. Huku Uche sasa yupo kaenda kampokea yule ndugu yake wa Kipopo, tajiri wa Kipopo, kaenda kahakikisha zile hela kweli bwana, Mnyamwezi wenyewe halali na nini kila kitu. Basi kaletewa ile kazi pale, Uche kushuka kwenye ile gari, kazi akamuonyesha mule ndani ya gari. Ile kazi ilivyoletwa, wewe mwenyewe huwezi kuzania. Yaani mtu kama vile muokota machupa na roba lake ile kati ya mule, yani machafu chafu tu fulani, huwezi kumzania kwamba yule kuna mzigo kabeba au jinsi zile hela zilivyobeba, huwezi kuzania yani.
Mm.
Kweli akabeba mwanangu wa Isaac na roba lake na nini hivyo yani. Show ikaenda kama nilivyopanga kweli. Sasa Isaac akawa anataka alete tamaa. Umeona bwana, akawa anataka alete tamaa. Mwanangu Uche akamwahi faster. Yaani kipindi alivyopewa zile hela niletee mimi, bahati nzuri Uche akawa anamfuatilia, ni man to man, ngadu kwa ngadu. Uche akawa anamfuatilia.
Mm.
Yes, anajua mimi kaniacha huku defti na ndo nasubiria zile hela.
Mm.
Kwa sasa huku yeye akawa anataka aende kushoto yani, si unajua zile akimbie na zile hela. Yaani Uche alimface. Hapo akamwambia rudi huko huko. Rudi huko huko kupelekee hela TYRESE. Yaani unajua kwamba unakimbia afu kule unapokimbilia unakutana na mtu muhusika mwenyewe.
Akamwambia rudi kule kule.
Alichoka ndio alipoona kwamba yule kweli sisi sio watu wazuri, sisi sio watu wazuri. Afu mimi pale pale mwanangu Uche akaniambia bwana, huyu kichaa wako uliomleta huyu alikuwa anataka akimbie, alikuwa anataka akimbie na hizi hela.
Akimbie.
Yule dogo Isaac alikuwa na tamaa choko. Ndichokifanya mimi mwenyewe yule, nikatoka pale ndo kaja sasa ndo anakuja na zile hela. Nilichokifanya nikamwambia hizi hela zimetimia, hizi ziko timamu kamili na nini na kila kitu.